Makubwa.
Eh,
Unafurahi na TV?
kwa vitu vinachekesha bwana. Yaani sio watu wengine wanawazaga nini?
Musa.
Yaani mtu anatengeneza katuni mpaka unasema da, hiki nini?
Hivi
Ai.
unapata nguvu gani ya kuangalia katuni unafurahi umetulia tu hapo?
Sasa naangalia tu katuni.
Utaangalia katuni mpaka lini? Ukiamka, unakula, unalala, unapumzika, unatulia. Hujifikirii wewe, hujifikirii kesho yako. Hufikirii chochote yani kuhusu wewe, kwa sababu hapa tu kwa sister unakaa, unakula, unacheka, unafurahi, umemaliza. Hufikirii chochote, huna future. Kumbuka hapa ni kwangu mimi na mimi nimeolewa tu. Kuna leo na kesho. Usifurahie hapa sasa hivi, mwisho wa siku tunakuja kulia wote, kwa sababu wewe ni kaka yangu, ndo kama baba, ndo kama mzazi. Nikifeli mimi wewe unaniinua. Sasa ukifeli wewe, kuinuka mimi kama nimefeli ngumu, tunakuwa tumefeli wote.
Sasa hapa sister, unajua sister wewe. Sister wewe unajua wewe ufikirii kabisa. Sababu umeona hapa mimi nachokiwaza. Umeona shemeji? Shemeji hana roho mbaya kwanza. Hapo anataka unajua shemeji yule, unajua ukimwangalia hata sura yake kwa kabisa anataka kunitafutia mchongo mkubwa. Ndio maana hana time, katulia tu. Kwa sababu wewe sister wewe hujui sio watoto wa kiume sisi tunaelewana. Sio watoto wa kiume tuna jinsi tukimwangalia mtu tunajua kabisa kwamba huyu hapa huyu hana roho mbaya. Ehe, shemeji yule pale. Sema tu ndio hivyo ananivutia vutia game. Huwezi amini.
Huwezi kumpima mtu kwa macho. Alafu wewe mwenyewe umerelax, yeye akae kufikiria kama ni mtoto wake, sio kweli. Hapo utakuwa unajidanganya. Ndio yale yale, usipojituma utatumwa. Kwa hiyo ukikaa ukimsubiria yeye mpaka akukumbuke wewe, ndugu yangu, utafeli. Wazo la kusema kwamba anakufikiria yeye kwenye mchongo mkubwa sio kweli. Hivi akae afikirie mimi ananihudumiaje familia yake. Mimi nyumbani wakiwa na shida, akufikirie na wewe uliokuwa hapa unakula na kulala. Hivi chukulia mfano, karudi na maasira yake, ananipiga mbele yako, wewe utafurahia? Ukishafanya vurugu hapa patakalika, hapakalika. Kuna leo na kesho.
Alafu sister, ngoja nikwambie sister, wewe sister unawaza vibaya.
Amenikasirikia mimi, hata kufurahikia na wewe mdogo wangu.
Wewe sister wewe umesikia, ngoja nikwambie kitu. Sister, yani sisi wanaume tunajuana. Yaani shemeji ukimwangalia sura yake, hana uwezo wa kukupiga.
Yeah.
Yaani unajua shemeji mtu peace. Yaani shemeji ni kama rasta. Yaani ukimwangalia tu unajua kabisa yes, huyu shemeji. Unajua katika watu ambao nimewafuata, shemeji zangu wote, yani madada zangu wote, yani wameolewa na mtu poa, yani wewe umeolewa na mtu poa sana. Sema tu ndio vile, yani hapa bado tu mambo hajakaa kwenye mfumo hii, alafu masuala ya sijui ya kuwaza sijui kupiga na nini. Shemeji ninapomjua yule pale. Hawezi kupiga.
Kila siku haiwezi kuwa Ijumaa, kila siku haiwezi kuwa sikukuu. Yule ni binadamu, hauwezi kumweka kwenye namna moja tu. Siku yoyote anaweza akapitiwa kwa jambo lolote likakukwaza wewe, likanikwaza mimi. Akikukwaza wewe kanikwaza mimi, hapakaliki. Akinikwaza mimi kakukwaza wewe. Kwa hiyo lazima ujifikirie na wewe utatokaje, utajikwamuaje.
Yaani labda kwa wewe, yani labda kwa wewe akikukwaza wewe, na hata akikukwaza wewe pia mimi nitaangalia, yani lazima niangalie kwamba wewe umezingua una, na hata akizingua yeye, yani tachukua tu kama familia, kwa sababu kugombana si kawaida, ila kunikwaza mimi sidhani.
Sasa wewe una wazo gani juu ya, yani una lengo gani au una future gani juu ya maisha yako wewe kama wewe?
Sidhani.
Mi kukuona hivi sifurahii, nikiona huko vijana wanavyohangaika kufanya kazi, wanafanya hivyo, wanasaidia familia zao. Utahitaji kuwa na mke. Sijui hapo ndo demu, sijui nini nini mimi sijui. Lakini kuna leo na kesho mdogo wangu. Sijui future yako wewe ni nini au unafikiria nini kwenye maisha yako wewe. Kwa sababu hujawahi kunishirikisha chochote kuhusu wewe, kama unataka kazi, unataka nini. Wewe uko tu hapa ndo kama hivyo unacheka na katuni. Mpaka nimeshtuka. Nimejua labda umechanganyikiwa. Mtu unacheka kabisa unafurahi.
Sasa si vitu vinachekesha. Unajua wazungu wanatengeneza katuni ya original sana. Yaani mzungu anaweza katengeneza kitu akakuteka kabisa akili, yaani mpaka ukapata msisimko ule ule. Unajua? Yaani kwa mfano hii katuni hata ukirudisha hapo mwanzo. Umeona? Yaani wewe unaweza kuona mimi kama labda nazingua. Lakini hata ukirudisha hapo mwanzo wewe mwenyewe tu unaona kabisa katuni kweli.
Ikatuni mieusho. Sema sasa kitu kimoja, umesikia sister?
Ila ufikiri wala uoga wa maisha huna ndugu yangu, kwa sababu tu uko kivulini, lakini ungekuwa unakaa juani lazima ungekuwa una uoga wa maisha. Hilo ndo naona swala kubwa sana.
Wewe sister, wewe sasa unachozungumza hapo unajua unakosea. Kwa sababu unajua mimi kwa mfano kama saizi. Mimi saizi hapa kitu tu ambacho wewe uko unizingatie. Laiti kama ungekuwa unanizingatia, mimi hapo ungekuwa unanipa hata kwa siku shilingi 2,000. Nikinaniu. Yaani kwa siku ni shilingi 2,000, kwa mfano wale hela beti nikibeti nao wale. Sawa? Nikiwa naandika mkeka ni kwa sababu sasa hivi sometimes una odds zimepanda kinoma. Ushaona? Alafu kuna mwanangu mmoja hivi WhatsApp anauza mikeka. Unakuta mkeka buku, mkeka ngapi? Na watu wanapiga hela, unaona wanapiga laki, watu wanapiga 200,000, 300,000. Kwa hiyo kila siku nanegemea mtaji wa shilingi 2,000. Mimi ningekuwa napiga hela, mbona wenzangu wanapiga hela?
Kwa nini usitoke kwenda kutafuta hiyo hela mwenyewe ikawa ya kwako ya jasho lako? Kwa mimi nikupe hela ya kubetia wewe. Kwa umeona kubeti ndo kazi.
Alafu umesikia kubeti, unajua ile pale ni ajira. Sema tu watu wanakuja wanaichukulia poa. Unajua kubeti sister, kubeti ni ajira. Alafu watu wengi sana wenzako hata hapa town. Mimi nimegundua kwa sababu kuna jamaa mmoja hivi. Yule jamaa kwa sababu yule jamaa anauza wenyewe mikeka hapo. Huwaga sometimes anapost zile screenshot hata mikula, unakuta mtu kala milioni. Sasa mtu kama kala milioni apange chumba. Au kama mtu kala milioni unafikiri hawezi kununua nguo nzuri. Yeah, kwa hiyo hapa unakuta bani huko mfano kwa nini mimi mtaji ya buku buku mbili. Au tuseme buku. Nachukua vitangu moja jelo jelo. Haiwezekani mwezi mzima mimi nikakosa kula hata 500,000. Haiwezekani. Haiwezekani. Nakuja na kula zangu 500,000.
Hiyo ni bahati nasibu, ukikosa unakula nini, unalala njaa?
Mdogo mdogo hivyo hivyo tunajua. Mdogo mdogo. Sema hapa mimi namsikilizia shemeji kwa sababu shemeji hapa mimi naamini.
Umsikilizie wewe ndo umsumbue hicho kitu unachotaka kufanya, kama ni kazi, kama ni nini, umsumbue wewe. Usikae ukamsikilizia mtu. Yeye ana shida, yeye anaenda kazini, anaenda kupambana, akija familia yake ikae vizuri. Wewe na yeye akupambanie.
Sasa mimi si familia yake. Wewe unajua wewe sister wewe ndio unataka kunitenga. Unajua mimi nimeangalia hapa shemeji yako inaonyesha tofauti yote. Ila wewe sister unataka kunitenga kwa sababu yule familia yake. Ndio maana akirudi hivi unajua anacheka, namsalimia, nampokea safi kabisa, ananituma dukani kwa sababu mtu akiwa na hasira naye hawezi kutuma dukani. Si angetuma watoto wake. Lakini anamwambia shemeji ruka hapo basi. Hiyo unachukua mazaga unarudi. Umeona sasa ile pale kiume yani ile ni hivi.
Sasa na mimi nakwambia kiume, kaa tafakari juu ya maisha yako na future yako. Kaa msumbue, ujue utafanya kazi gani, utafanya shughuli gani. Kaa sema hajanionyesha tofauti yoyote, unapotea. Nimekwambia ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Fikiria.
Sister afu ana majungu, unajua mbona shemeji ananikubali fresh tu.